Si tumeshapanga tarehe, basi tusubiri.
Wapo waliotengeneza mpaka jezi wakaprinti kwamba hawaji.
Ni mapenzi yao, ni mapenzi yao, wala sisi hatuna nguvu ya kuwazuia wasiandike kwenye jezi zao.
Inawavunja moyo nyinyi kama viongozi?
Waandike tu, sisi tumeshatoa tarehe basi.
Mchezo umemalizika, bila shaka mchezo ulikuwa mgumu. Singida wamekupeni game tough, test tumeiona na imetupa taswira kuelekea mchezo wa robo wa nusu finali wa CRDB. Ulikuwa ni mchezo namna gani kwako, lakini pia unaona ugumu?
Kwanza niwapongeze Singida, wana kikosi kizuri sana, na Singida wakiwa serious na mechi wanatoa game tough nzuri. Umeona leo wao wametoa mchezo mzuri sana, yaani game ilikuwa nzuri sana. Segi Poko wao, Asabada wao, bonge moja ya mchezaji. Angalia jinsi ambavyo alikuwa anasumbua kwenye eneo la kiungo. Ni timu fulani ambayo ina quality ya wachezaji wakubwa sana. Asabada, Elvis Rupia, Tabita Anton, unaona wanavyocheza. Morris Chuku kwenye maeneo yao fantastic. Ni timu bora sana. Lakini wakikutana na Yanga, si ugonjwa gani unawapataga? Yaani Singida hii ingekuwa ikikutana na Yanga, Yanga anakufa bao 3 mpaka bao 4. Leo naona sio tulikuwa tunaomba dakika ziishe. Yaani tulikuwa tunaona leo dakika ziishe. Zile dakika 5 refa kaongeza. Benchi zile tumesimama mashabiki wote tumeshauti. Tutamani refa aongeze dakika 2. Ni kwa sababu ya aina ya ubora ambao wameonyesha leo Singida. Nimependa namna ambavyo wamekuwa wapinzani wa kweli. Wameonyesha mpira, wamecheza vizuri, nasi tumecheza vizuri, ingawa tumetoka kwenye mechi ngumu, mechi ya fainali, wachezaji wengi walikuwa wamechoka, umeona mtu kama Steven Desse Mukwala, unaona hata leo Jean Charles Ahoua mikimbio haikuwa bora kama kipindi kama fainali. Umemaliza kucheza fainali leo, unakaa siku ya kwanza, unapumzika siku moja, unakutana na mechi yenye intense kubwa kama hii. Obvious huwezi kucheza vizuri. Kwa hiyo nishukuru tu kwa kupata hii alama 3 kwa bao 1, otherwise tungepoteza mchezo. Ni Mungu tu amesaidia na ubora ambao tulikuwa nao hatimaye tuweza kupata alama 3. Kikubwa tunashukuru Mungu kwa mchezo wa leo, isipokuwa ratiba yetu imekuwa ni ngumu sana. Wewe fikiria baada ya fainali timu imepumzika masaa 24 tu kuelekea mchezo wa leo mgumu dhidi ya Singida Black Stars ambayo imeshajihakikishia nafasi ya kucheza kimataifa msimu ujao. Singida ni wazuri sana, wana quality ya wachezaji wote, lakini nimemtoa kwenye heshima mchezaji Jonathan Sowah. Leo hakuwa muungwana. Obviously mmeona matukio mengi ambayo amecheza sio matukio ya kimpira. It is not professional. Yaani amecheza mpira kama vile anacheza ndoto cup, mpira wa kihuni. Anakanyaga wachezaji ovyo, alafu anajigamba kabisa, yeye nimekanyaga unasemaje? Ana shout na mashabiki. Of course professional player hataki kuwa vile. Nadhani uongozi wa Singida Black Stars ni wakati wa kukaa na Jonathan Sowah kumwambia aina ya mashabiki tuliopo, huruka tulionao hapa Tanzania, vile sivyo ambavyo anatakiwa kuact mchezaji mkubwa kama yeye. Ni mchezaji mzuri lakini nidhamu tu leo hakuwa nayo. Otherwise mchezo ulikuwa ni mzuri, tumefurahi mchezo umekuwa bora na hatimaye tumetoka na alama 3. Tunajipanga kuelekea mchezo mwingine dhidi yao. Mchezo wa pili utakuwa mgumu sana sana. Kama kuna maeneo ambayo mwalimu Fadlu anataka kurekebisha, kwanza ni eneo la kiungo ambalo linaonekana kuzidiwa na Segi Pocom, Asabada pamoja na Marouf Tchakei ambaye alitoka kipindi cha kwanza baada ya kuumia. Eneo lingine la kufanyia marekebisho ni eneo la mbele. Kuna finishing. Umeona tumetengeneza nafasi 4, lakini nafasi moja tu ndio ambayo Steven Desse Mukwala ametumia kufanya kuweza kumaliza bao. Lakini tulikuwa tuna uhakika wa kupata mabao mawili mpaka matatu siku ya leo kama eneo letu la ushambuliaji lingekuwa na hatari. Kwa hiyo maeneo ya kufanyia homework mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi ni eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo, lakini pia eneo la defensive ambao muonekano alikuwa bora sana kuifungua defense yetu kulikaribia lango. Zingeongezeka kama dakika 10 hapa leo, inawezekana tungeongea mengineyo kabisa.
Dokta, nikurudishe nyuma kidogo. Juzi Young Africans walikuwa na shughuli Kahawa Day wakifurahia nyewe kufungwa, kukosa kombe, na jezi za Berkane zimevaliwa pale. Kwako umelipokeaje tukio hili likiongozwa na afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe?
Sio tukio zuri wala sio tukio la kimchezo. Yaani kote wewe hali unajua mpira wa Afrika jinsi ulivyo. Wewe ulishakwenda Morocco kawakuta Raja Casablanca wanasherehekea na wapinzani wanaofunga Wydad Casablanca. Huwezi kukuta. Leo kiongozi wa klabu kama Ally Kamwe anavaa jezi ya RS Berkane. Kwanza ni utovu wa nidhamu, pili ni ukosefu wa weledi na maarifa. Wewe ni klabu, ni kiongozi wa klabu, manake ni representative wa brands zote ambazo zinaidhamini klabu yako. Maana yake wafikiri GSM wanajisikiaje? SportPesa ambao wanaidhamini Yanga Afrika wanajisikiaje? Maana yake wamenyimwa haki ya kuwa entertain au ya kuwa promoted na afisa habari wa klabu ya Yanga. Leo unavaa brand ya timu nyingine, sio kuhusu. Ni ukosefu wa maarifa. Ally Kamwe kitu ambacho kifanya sio cha kiungwana, sio cha kimchezo. Utani wetu wa Simba na Yanga uendelee kuwepo, upinzani wetu wa jadi wa Simba na Yanga uendelee kuwepo, lakini sio kwa mizania hiyo. Leo unaandaa kahawa bwara na unaandaa pati ya kwenda Zanzibar kusherehekea na Waarabu. Okay, yes, wametufunga na taji wamechukua. Wewe unalipwa shilingi ngapi baada ya sisi kufungwa? Wewe unalipwa shilingi ngapi baada ya sisi kutolewa na Waarabu Asibekani? Vitu ambavyo wanapaswa kufanya wakina Mwalimu Yanga wale na wakina hawa wakina Godi Yanga mwenye ndevu kama za mchicha kama za kwangu na wakina Kevo, yeye anafanya msemaji level kubwa. Msemaji ni level kubwa, tena kwa klabu kubwa kama Yanga Africa. Yanga Africa ni moja ya klabu kubwa Tanzania, unaelewa vizuri. Leo unakuja kuidhalilisha, unavaa jezi ya Waarabu, unakuja kwa hawa kahawa za vijiweni, unafanya sherehe Simba kunyang'anya taji. Aibu kubwa, very shame, ni aibu kubwa. Naweza hata bosi wako wamwambia, yaani kitendo ambacho kifanya Ally Kamwe sio kitendo ambacho kinatakiwa kufumbiwa macho, ni kitendo cha hovyo, sio cha kiungwana, na anapaswa kurudi darasani ajifunze namna ambavyo anaweza akatoa utani ambao utani wake hauathiri brand ambayo anazisimamia, ambazo yeye kama msemaji wa klabu yake. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kimsingi Yanga Afrika hawana kichaka cha kujifikia. Sisi ni bora kushinda wao. Msimu huu hawakuwa bora, ndio maana wameishia hatua ya group stage. Sisi tumekuwa bora, ndio maana tumefika finali na leo tumecheza mechi nyingine, tunajiandaa kucheza nusu finali tarehe 31 dhidi ya Singida na hatimaye kwenda lini? Kwenda finali ya FA. Msimu ujao kombe la CAF linakuja Tanzania.
Mohamed, wakati Simba Sports Club, da Young Africans
Okay. Yes, of course, mimi tayari karibu kwenye yangu na Baby Mary. Baby Mary, kwema?
Kwema kama kawa.
Kama kaa. Leo mlikuwa mnaomba mpira uishi.
Hapana, tujaomba mpira uishe. Sisi kushinda ni kawaida yetu. Tumepambana, tumekutana na timu Singida, si kwetu ni kama wapinzani. Mechi zote tunazokutana na Singida huwa ni ngumu sana. Leo tumekutana na Singida, tumeshinda goli moja, tunamshukuru Mungu, ila tunaambia kwamba hatujaishia hapa. Mechi mbili mfululizo tupo nao live. Tutakutana Manyara. Yeah.
Mkicheza na Singida mnawatizama kwenye jezi za njano na kijani ama?
Hapana, tunazama kama wapinzani wetu wa ligi kuu NBC Tanzania bara, lakini wanakuwa na ushindani mkubwa sana. Nafikiri Singida ni timu kubwa, timu ambayo imesajili wachezaji wengi wa kigeni wenye uimara na performance kubwa ambao wanaonyesha viwango vyao katika ligi hii kuu ya NBC Tanzania bara. Kwa hiyo kuna kitu fulani wameonyesha ushindani mkubwa, tumepambana, lakini mwisho wa siku giant wa soka tumetoka kushiriki mashindano ya Confederation, tumetoka kutoka mshindi wa pili. Kwa hiyo unapokutana na timu ya NBC kidogo lazima watupe heshima yetu kama Simba Sports Club. Wametupa heshima yetu, tumeshinda goli moja, japo walikuwa ni timu fulani ambayo inatafuta namna ya kurudisha goli. Mwisho wa siku mkubwa mkubwa tu tumeweza kushinda mechi hii, tunamshukuru Mungu. Ni matokeo mazuri kuelekea katika kulishindania kombe letu la NBC Tanzania bara. Kwa hiyo tunaamini tuna mchezo ujao dhidi yao ambao ni CRDB Confederation Cup. Tunaamini tutakuja vizuri, tutakuja kitofauti kuangalia madhaifu tuliyofanya leo mpaka kupata goli moja. Mechi ijayo ni muhimu zaidi. Tukishinda pale tunaenda fainali. Kwa hiyo haitakuwa kama ya leo NBC ambao bado tuna michezo takriban miwili mitatu mbele, mitatu kwenda kumaliza ligi.
Mitatu, bado mitatu. Mitatu kwa miwili.
Usiseme kwa miwili, wataamua wao waje au wasije. Yeah.
Baby Mary, wanasema Elisa Silo kawabeba.
Nafikiri Elisasa hajatubeba, ni mwamuzi mzuri, ni mwamuzi ambaye amechezesha michezo mingi na ni mwamuzi ambao ashaishi sana kwenye beji za FIFA. Kwa hiyo sidhani kama ametubeba, ni sehemu ya mchezo. Wengi walikuwa wana tempo. Unapokutana na timu kama Singida katika uwanja wa KMC, yani timu kama Singida haistahili kuchezea uwanja wa KMC. Timu kama Singida inahitaji kuchezea uwanja mkubwa ukiwemo kama Benjamin Mkapa, uwanja kama ule. Lakini unapocheza katika uwanja wa KMC ni uwanja ambao kidogo umebana. Kila mtu anaweza akaona kwa matakwa yake na kwa macho yake binafsi, lakini mwisho wa siku tumecheza vizuri, wachezaji wamepambana vizuri, tumetoka kwenye mashindano makubwa, hatujapata muda wa kupumzika, hatujapata muda wa kufanya mazoezi ya recovering, wachezaji kurudi katika hali zao za kawaida, lakini tumecheza vizuri na tumeweza kupata matokeo. Sisi hivi mechi yote iliyoko mbele yetu ni pointi ngapi kikubwa? Pointi 3, na tumezipata, tunamshukuru Mungu. Tutaangalia mechi za mbeleni tunafanya nini.
Baby Mary, juzi wakati mko Zanzibar, huku Dar es Salaam kulikuwa na kahawa day. Kuna watu walikuwa wanakunywa kahawa huko wamevaa jezi za Berkane. Yaani ukionekana tu umevaa jezi za Berkane unapewa kahawa. Mwongozaji wa zoezi hilo ni Ali Shabani kama afisa habari wa Young Africans. Kwanza umelipokeaje na limekufurahisha ama limekusikitisha?
Mimi kiukweli siku zote sijawahi kuwa muumini wa kushabikia watu ambao hawatumii nature za akili zao.
Yule msemaji wao ni kama hana kitu kichwani mwake, huwa anategemea kitu gani Simba amefanya, afu atafute ile kitu ya kumpeleka mjini. Sisi kwetu sisi tumeshiriki mashindano makubwa, wewe mwenyewe umeona mchezo ule tulivyocheza, tumemaliza. Takriban matukio kadhaa ya mwamuzi hayakuwa sehemu ya mchezo. Tumepoteza mchezo, lakini tulikuwa tunastahili kabisa kuchukua kombe, ila wao waliona kama ni furaha yao. Sisi tunawaambia wao hii inatakiwa ifanye kazi. Ukiwa na msemaji kama yule ambaye atumia akili, siku zote hata timu yako itakuwa iko kwenye stress. Yaani kwamba wako kwenye stress wanajifariji, wale wanajifariji tu. Ni wanajifariji kwa sababu gani? Sisi tumetoka kushiriki mashindano, wao wametoka katika nafasi ya nini? Ile ilikuwa ni makundi, amini?
Robo finali.
Robo finali.
Tiketi ya kuingia robo finali.
Tiketi ni makundi, sema makundi.
Makundi.
Sema tiketi ya kuingia robo finali. Yale ni makundi. Kama umetoka katika hatua ya makundi, ukamkuta mwenzio katika nchi yako anashiriki mashindano ya Confederation, yuko finali, lazima uweuke.
Kweli ndio. Ndio kweli.
Yaani lazima uweuke kidogo. Kwa hiyo tukio lolote atakalofanya mistake ndio unainuka nalo. Ndio alichokifanya yule msemaji wao. Na ni msemaji ambaye anasubiri Simba akosee sehemu fulani ndio aje na attention. Hakuna msemaji wa eneo. Ndio maana wanamzomea, wao wenyewe wanamzomea. Lakini hajitambui kama wanamzomea. Kwa hiyo sisi ushindani naye. Sisi tunaangalia yaliyoko mbele yetu, tuna mashindano mengi, tuna Confederation, hii CRDB Confederation Cup, lakini tuna NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo na tuna mechi na tuko nao. Kwa hiyo wataamua wao waje au wasije. Sisi kikubwa tumemaliza mashindano yale, tumepoteza, tunaamini katika sehemu ya mchezo. Sote kama kuna watu wenye nguvu katika mashindano haya ya Confederation ya Afrika, watu wanatumia nguvu kuliko akili. Sasa kama sisi tumezidiwa nguvu, tumepokea, wameweza kuchukua kombe, wameenda, lakini hatujarudisha mguu nyuma. Katika mashindano ya nyumbani lazima bado tupambane. Tuko katika ligi kuu NBC Tanzania Bara, lakini pia tuko katika CRDB Confederation Cup. Makombe haya mawili yote tunawahitaji, wataamua wao waje au wasije.
Demere juzi nilifanya interview na mzee Azim Dewji nikauliza kuhusiana na Faisal. Akasema inshallah Faisal msimu ujao ndani ya Simba. Nani miongoni mwa watu mnaotia ubani Fei aje Simba?
Mimi nafikiri kwa swala la usajili kwa Simba Sports Club, tumekuwa na kocha Fadlu kwa muda mrefu, takriban tunaenda kumaliza msimu, na naamini kwa wana Simba, benchi la ufundi, viongozi wote kwa ujumla, yule ndo mtu muhimu wa kumwachia afanye usajili. Kama ataamua Faisal Salum ni mchezaji ambaye anamhitaji, kwetu sisi mashabiki hatuna gubu lolote lile, hatuna dukuduku lolote lile. Tunaamini inshallah namba 6 itakuwa imara zaidi. Una Faisal Salum, una Kibu Dennis Prosper, una Elie Mpanzu pale mbele, una Steven Desse Mukwala. Hayo magoli unakosaje? Utaamua wewe. Yeah.
Neno la mwisho kwa Aishi Manula. Story kwamba anaenda Young Africans.
Mimi sijazisikia. Aishi Manula ni goalkeeper wa Simba Sports Club, tumeishi naye kwa muda mrefu na ameifanyia makubwa Simba. Kama ataondoka ataenda, tunamtakia heri, lakini atatuambia, hawezi kuondoka kinyonge. Aishi Manula ameifanyia Simba makubwa, na sisi mashabiki bado tunaamini Aishi Manula ni mchezaji wetu mwenye kandarasi yetu, na bado haijaisha.
Mtamwaga.
Itakapoisha mwenyewe ataamua wapi ni sahihi kwenda kuendeleza katika kipaji chake cha mpira.
Nataka mmwage.
Tutamuaga, yes, tutamuaga.
Watakubali sasa wenye mchezaji wao.
Inategemea nani?
Mbona Mkude alikataa msimu wake? Wenye mchezaji wao.
Tutamuaga. Aishi Manula kafanyia Simba makubwa. Ukizungumzia historia ya Simba katika miaka ya hivi karibuni na kwenye mafanikio makubwa ya Simba mpaka tunafika katika hatua ya finali Confederation, Aishi Manula huwezi kumwacha nyuma, lazima umlete mbele.
Neno lako la mwisho kwa wana Babati, mnaelekea Babati tarehe 31.
Naambia Manyara tunakuja na tupo live. Singida huu tuliocheza naye leo tunaenda kukutana katika hatua ya Confederation Cup. Tuko vizuri na tuko imara. Tunaamini ni mechi muhimu kwetu, ni mechi ngumu, mechi ya ushindani mkubwa. Tunahitaji matokeo, tunahitaji kuishia njiani. Makombe yalobaki mbele yetu ni mawili tu, Confederation, CRDB pamoja na NBC Tanzania Bara. Na tuko live pin pin kamera ndani ya nyumba, Elie Mpanzu, alafu kuna yule Joshua Mutale Budo is back. SGR imechaji ilipofika Dodoma, ni balaa.
SGR?
Atakumalizia siku nyingine.
Wanaweza hata kupeana wachezaji na kugawana wachezaji. Sioni kitu cha ajabu kutokea kwao.
Swali.
Kwa hiyo all in all, akienda kwao it's okay, kama sitapata chance tutapata wachezaji wengine. Kwa nani alitarajia Simba kufika hapa? Kuna mtu alijua leo Simba atacheza mpaka sasa hivi? Kuna mtu alijua Simba atacheza finali ya kombe la shirikisho? Hakuna mtu yote aliyejua. Lakini Simba inacheza na inapambana na leo tunapata ushindi. Hao wamefanya mazoezi pamoja, walikuwa pamoja na wamefanya mazoezi siku zote. Simba inapambana na shirikisho, lakini leo iko ubaya ubwela.
Tunajua mechi ni ngumu kwa sababu kwanza tumetoka kwenye fainali. Timu imecheza, kikosi kilichoanza leo ndio kikosi kilichoanza mechi na Berkane. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ni ngumu sana kwa sababu tulikuwa tunategemea kwanza uchovu wa wachezaji. Wamecheza Jumapili, wamekuja Jumatatu wamevuka, Jumanne wamepata muda labda mdogo wa kufanya mazoezi, leo wanacheza mechi. Kwa hiyo hata wao wamepambana, ni mechi ngumu sana. Hata mechi ya tarehe 31 haiwezi kuwa mechi nyepesi kwa sababu Yanga hataki Simba akacheze fainali, anataka akacheze na ndugu yake. Kwa hiyo hata sisi tunajua mechi haitakuwa ngumu, lakini kikubwa ni kwamba kama tulivyopambana leo ndivyo ambavyo tutaenda kupambana Manyara na tutapata ushindi. Mimi nampongeza Mukwala, amepambana. Alikosa chance kadhaa, lakini ile moja alopata ya goli amefunga goli. Kikubwa tunampongeza na amefanya vizuri. Na sisi tunasema wachezaji wetu wote wanapambana na mwalimu anawapa nafasi, kila anayepata nafasi anapambana. Leo amepata Mukwala, amefunga goli, ametuinua, amefanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi yote atakayepata chance anafunga magoli. Tukutane tarehe 31. Yeah. Tukutane tarehe 31 Manyara. Yeah.
Agi, michezo sasa hivi shabaki mitatu, kwa maana level imekuwa sawa. Nyinyi mna michezo mitatu, lakini Young Africans wao idadi yao ni michezo miwili tu kwenye kalenda yao. Unaiona tarehe 15 dabi ikiwepo?
Sasa waende wapi? Kama wanataka kunyang'anywa pointi wasicheze. Simba bingwa. Tuanze kusema kuanzia leo Simba bingwa. Wasipoteza maana Simba bingwa. Kwa sisi tunachojua ni kwamba hawa walijua sisi tutatoka finali. Hii mechi walijiandaa sana. Ndio maana walikuwa wanafanya nao mazoezi pamoja. Wakijua kwamba leo watatufunga na leo wangetufunga, leo wangetangaza wanacheza. Kwa sababu tumewafunga ndugu zao, watakaa kimya, kesho watasema hatuchezi. Hawa wanasubiri sisi tupoteze point ili waseme wanacheza. Lakini sisi tunasema watake wasitake, tarehe 15 wasipoleta timu uwanjani, basi Simba bingwa. Yeah.
Wasipoleta timu lakini tuzungumzie issue ya Ally Kamwe, tukio alilofanya la Kahawa Day.
Simba bingwa.
Ni kama vile wamefurahi mlivyocheza, amebandika bango kwenye gari yake, na juzi ulikuwa na kahawa pale Upanga. Hii kwako ni tafsiri vipi?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Simba na Yanga sisi ni watani. Mimi nakumbuka hata wao pia walipofanya vibaya na sisi pia tulishangilia wao kufanya vibaya. Lakini kuna wakati mwingine unapitiliza, kuna ule utani unaopitiliza mpaka unakuwa tena ni kama vile I don't know, utoto. Sawa, unanitania mimi mtani wako, lakini unapitiliza hadi unakuwa utoto. Anachokifanya Kamwe kwa asilimia kubwa ni utoto. Leo Kamwe anakataa kwamba refari aliyowachezesha mechi yao ndio aliochezesha mechi yetu, aliwanyima kule mechi wao na Mamelodi. Leo anakataa, anasema lile halikuwa goli. Huyo mtu ana akili? Maana kichwani mwake hakuna kitu. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukawa tunafanya utani, lakini kuna wakati unalamba yale matapishi yako uliyotapika wewe mwenyewe kwamba kule ulinyimwa ubingwa unavyodai, alafu leo unasema ule haukuwa ubingwa au mimi sikuwa nimefunga goli. Kwa hiyo all in all, mimi kwa upande mwingine nachukulia utani, lakini kuna wakati mwingine utoto umezidi. Yeah.
Neno lako kwa barua ya Yanga kuhusiana na msimamo wao wa mashabiki wao kuwafanyia vurugu nyinyi?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja, mimi mwenyewe si muumini wa kupenda kuona watu wanapigana uwanjani au kupiga shabiki wa timu yoyote yule. Hata katika mechi ya juzi kuna incidents ilitokea kama ile, lakini mimi niliweza kuwaambia watu watulie usitoke. Mimi sipendelei vile vitu, mimi mwenyewe sivipendelei, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kutufanya kafu akatuzuia tena kuingiza mashabiki uwanjani kwa sababu ya vurugu. Lakini kwa vitu ambavyo wao wanavilaani sasa hivi, wakati sisi tukifanyiwa vile vitendo wao wavilaani, lakini vikitokea upande wao wanavilaani. Kikubwa ni kwamba sote kwa pamoja tuvilaani hivyo vitendo vya kupigana uwanjani. Na kingine kikubwa, Simba alisema hatuwataki kwenye mechi yetu, hatuwataki kuona. Wewe unakuja umevaa jezi yako, maana yake wewe ulijiamini sana. Kuna watu wana miemko. Hii mechi ilikuwa mechi kubwa, ilikuwa na tension, maana yake wanaweza kukufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine na sisi mashabiki tuweze kujizuia. Ukishaona watu wamekwambia sisi hatukutaki kwenye mechi yetu, usiende umevaa jezi, nenda kawaida. Mbona wengi walikuja kawaida wakupigwa? Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wajiangalie pia, hii mechi ni mechi ya namna gani na inakuwa ya aina gani. Kwa hiyo mtu anaangalia, na wakati mwingine usiende ili kuleta vurugu kama huwezi kuvaa tofauti na kuvaa jezi ya timu yako.
Wanaenda kurudiana siku chache zijazo kwenye hii mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Unaona Singida wakirekebisha makosa na kumfunga Simba?
It is very possible. It is very possible kwa sababu kama nilivyokuambia kuna wachezaji ambao hawajacheza.
na pengine bado wanaweza kutoa kitu cha tofauti. Idi Halidi Habib Gego ukimtazama ni miongoni mwa wachezaji bora sana wa Singida msimu huu, wamekuwa kwenye performance kubwa, lakini leo hajagusa hata jezi yenyewe. Kwa hiyo bado kuna nafasi ya wao kwenda kucheza na kuendelea kuonesha ule ubora ambao unatarajiwa, na pengine wakaenda kutoa challenge nzuri kwa klabu ya Simba kuelekea kwenye mchezo unaofuata.
Yeah. Kuna mtu kwa mfano Ladack Chasambi amekuwa hawezi kupata nafasi kwenye timu. Tumemwona hata kwenye fainali ya kwanza, ya pili hapati nafasi. Unadhani nini shida kwa Ladack Chasambi mpaka apate nafasi?
Unfortunately, muda mwingi sisi huwa tunamuona Ladack uwanjani, lakini mwalimu ndo anayeshinda naye kwenye uwanja wa mazoezi. Ladack niliyemwona dhidi ya Kagera Sugar akipiga assist tatu akitokea bench, harudii ile performance kila mara, lakini pia mara zote anapopewa nafasi anaweza sirudie kwa assist, anaweza sifanye kingine, lakini performance yake ya kuisaidia timu naiona. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinaweza kaa kinaenda. Mpira wa miguu is not all about ndani ya pitch, kuna vitu vingi nje ya uwanja, on and off pitch. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo huwa vinapelekea mchezaji usimuone kucheza kila siku, lakini nafikiri performance yake haiwezi kuwa judged ama haiwezi kubezwa kwa namna yoyote, kwa sababu ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa na ameshaonyesha kwamba anaweza akacompete kwa kiwango cha juu inapohitajika.
Yeah. Tuje kwenye tukio la leo la Jonathan Sowah, dakika za mwisho anagombana na mashabiki na inakuwa ni unadhani mchezaji kama yeye professional ametoka nchi ya mbali anakuja huku, nini kilikuwa kinaendelea kichwani mwake? Je, amefanya kitu kibaya sana?
Mara nyingi huwa sipendi sana kuzungumzia matukio hayo kwa sababu tafsiri ya binadamu ni kwamba binadamu yoyote ana maudhi yake, na sijui ni nini ambacho kilipelekea vile, sijui, siwezi jua. As mchezaji, mara nyingi tuna encourage mchezaji asifanye vile, tuna encourage mchezaji asi panic, asijibizane na mashabiki, kwa sababu mashabiki ndio kazi yao hiyo, lakini binadamu yeyote ana maudhi yake, so siwezi jua sana ni nini ambacho kilimuudhi hivyo, lakini nafikiri mwalimu pia atamsaidia kama mchezaji anataka kubadilika na kufanya kitu cha tofauti, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki hawana hasara, mwenye hasara ni wewe mchezaji. Leo hii ukifungiwa, hakuna shabiki ambaye atasikitika, zaidi zaidi watajiona washindi, na ukikuta shabiki wamepigwa fine, ni timu ambayo inalipa, sio yeye shabiki. So sioni kama ilikuwa ni sawa.
Yeah. Simba alama moja nyuma ya watani zao Yanga, zimebaki mechi chache sana. Una vipi safari yao mpaka mwisho wa msimu kwa timu zote?
Mechi ijayo Simba kwenye ratiba anacheza dhidi ya Yanga Afrika tarehe 15 ugenini kwa Yanga Afrika, kwa mujibu wa bodi ya ligi.
Ndio. Ndio.
So kwa mujibu sasa siwezi kusemea Yanga kwa sababu wanaosimamia mpira ni bodi ya ligi.
Kwa mujibu wa Yanga,
Yanga, Simba wao kazi yao ni kutekeleza kwa namna ambayo wao wataamua, sijui ushanifahamu. Kwa hiyo siwezi kusemea sana kwamba watacheza ama hawatacheza, lakini kwa mujibu wa ratiba ni hiyo dabi ndio inakwenda kuamua hatima ya ubingwa.
Okay, hizi game zingine.
Yes, sioni maajabu makubwa kwa sababu Simba na uwezo wa kushinda comfortable, Yanga na uwezo wa kushinda comfortable.
lakini Ufeto, kwa namna ambavyo scenario ilivyo mpaka sasa hivi Yanga bado anasimamia kwenye msimamo wao na mchezo unaofuata ni dabi, lakini Yanga bado wapo kwenye msimamo wao. Unaiona hiyo dabi ikichezwa
Sasa kaka, nataka nifanye kazi ya mganga.
kwa scenario ilivyo?
Siwezi, yani mimi siwezi kutrace sana kwenye kitu ambacho watu wana uongozi wao ambao umesema kwamba hawatashiriki dabi. You understand? Ingekuwa wanasema kwamba itategemeana, ningekwambia sijui, lakini wamesema hawatacheza dabi, na mimi ningeamini kwamba it's okay, pengine kulingana na spidi ya matokeo ya Simba ambavyo ingekuwa.
Okay.
Imagine kama Simba leo angepoteza, huenda Yanga wangecheza dabi, huenda, sijui. Lakini pia siwezi kusemea sana ya watu kwa sababu I don't know, lakini dabi ipo kwenye ratiba na mwisho wa siku mimi nasubiri siku ikifika, insha Allah, atakayepangwa acheze ama atakayepangwa asicheze, sijui.
Neno lako Aishi Manula, uamuzi wa kwenda Yanga ni sahihi kwa upande wake?
Hey, kaenda Yanga,
Ni story ambazo zipo kwa sababu Djigui Diarra anaondoka,
mkataba wa Aishi na Simba bado haujakoma, si ndio?
unaenda ukingoni.
Ni naweza nikamdisrespect, lakini kama natoka Simba naenda Yanga, no doubt ni goalkeeper mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo sitashangaa kama ikitokea hivyo. Hata Clatous Chama alikuwa Simba, baadaye kaenda Yanga. Haruna Niyonzima akiwa na kitambaa cha unahodha akakivua ili ajiunge na Simba. No wonders. That is football. Sometimes shits happen in football, but at the end of the day Ni performance bora ndio ambayo ina matter zaidi.
Kwa upande wa Faisal,
Faisal,
ofa mbili mezani, Yanga Simba.
mimi Faisal mimi ni kama ndugu yangu. Kwa hiyo nikisema chochote kuhusu Faisal, sana sana nitakwambia kokote aliko nitamuunga mkono kwa 100%. Faisal hata kaniambia anaenda Ken Gold, wanampa pesa inayotoshea, mimi nitamsupport. Ni uamuzi binafsi ambao mimi Faisal Salum Abdullah Fei Toto, Mkojani mimi namuunga mkono. Mkojani popote alipo mimi namuunga mkono.
Lakini kwenda nje na kucheza hapa Tanzania.
Popote tu anapoona panamlipa. Faisal akienda nje alafu alipe milioni 2 na akibaki nchini akalipwa milioni 50, kwangu bora abaki na alipwe milioni 50. Sijui ushanifahamu. So popote alipo Faisal mimi nitamsupport. Faisal simzungumzii kama mchezaji, namzungumzia kama mtu ambaye mimi namfahamu vizuri, rafiki, mtu muungwana. Popote alipo mimi nitamsupport zaidi.
Upo na Mnandi, baada ya dakika 90 mnyama Simba anaondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Singida. Ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa kushindani, mchezo ulikuwa tough, lakini tuliamini kabisa tutapata matokeo kwa sababu Singida toka iwe EF haijawahi kutufunga sisi wala kupata sare dhidi ya Simba Sports. Kwa hiyo tumeendelea pale tulikoishia. Tuliwafunga goli moja kule kwao, lakini leo wamefunga goli moja na mchezo kama ulivyoona. Ila tu tuwaombe wote wanaendelea kuweka motisha, sio dhambi, lakini wapunguze kuweka pesa kwa timu ambayo hazina uwezo kucheza na Simba Sports. Hii ni timu kubwa barani Afrika, timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo wacheze mpira kwa nidhamu, sio wanacheza mpira kwa kutuumizia wachezaji wetu. Wachezaji wetu wana majukumu makubwa sana. Msimu huu tumekosa kombe la shirikisho kimafia, lakini tumerudi nyumbani, tunahitaji shirikisho la nyumbani, lakini tunahitaji NBC Premier League turudishe kabatini. Kwa hiyo tunaomba timu zote tunaweza kucheza nazo zicheze kwa nidhamu, zipate kinachostahili ili ziende kuangalia mambo mengine yanayokwenda. Kwa hiyo wasicheze mpira kwa kutaka kukamia na kutuumiza. Huu sio mpira.
Kwa kumaanisha kwamba Singida walipewa pesa.
Yes, wameahidiwa milioni 300, hatujui nani kaahidi milioni 300. Timu hata ikishinda michezo yake yote haiwezi kushika nafasi ya tatu. Hiyo milioni 300 ya nini? Watu wanashindwa kwenda kujenga viwanja vyao huko saizi, hata kwa mazoezi wanatoa pesa kuwasaidia watu ili wao wawe mabingwa. Hakuna ubingwa wa hivyo. Ubingwa lazima upambane ili upate ndani ya pitch, sio nje ya pitch.
Kwani motisha inazuiwa?
Motisha sio dhambi, lakini nategemea unatoa motisha kwa nani? Huyo mtu unatoa motisha ana uwezo kucheza na Simba Sports. Yaani mtu anajifunza acheze na Simba Sports. Timu kubwa barani Afrika inacheza na mtu bingwa wa Morocco, lakini unaona kabisa kombe la Afrika mtu analibeba kwa kuliforce ili alipeleke Morocco. Leo ucheze na hawa kina Singida, hawa kwetu underground sisi, sio kutusumbua. Kwa hiyo tunaomba hizo motisha zisiwe dhambi, lakini wacheni wacheze wapate matokeo. Bado hapo waiteni, wapeni hizo hela. Msiwaahidi kabla. Ndio kama hivi. Mtu kashadaka mpira unaenda kuvamia umuumize golikipa ili iweje? Kwa hiyo tunaomba wachezaji wanaocheza na wachezaji wa Simba, hii ni lulu ya taifa. Sio lulu tu ya Simba Sports, hii ni lulu ya taifa, wapo kaja kuwakilisha taifa hili. Kwa hiyo tunaomba wapunguze bonkali, wacheze mpira.
Ukitoka hapo mnaenda kucheza tena na Singida. Unakwenda kuwa mchezo wa namna gani?
Ya mchezo utakuwa mgumu, nadhani hawatokubali kupoteza kwa mara ya tatu, kwa sababu kwenye NBC walipigwa home, lakini leo away pia wamepigwa tena. Kwa hiyo wanaonekana kabisa mchezo unaofuata ambao tunacheza tarehe 31 ni siku mbili tu za mapumziko. Baada ya hapo wote tunasafiri tunaelekea Karatu kwenda kumalizana. Naamini Simba kushinda mchezo wa leo tayari bingwa wa NBC. Yaani sisi ubingwa wetu wa mashindano yote mawili upo juu ya Singida.
Jeuri hiyo unaitolea wapi Mnandi?
Jeuri naitoa kutokana na kikosi changu kiko bora. Unaona wametoka kwenye mchezo, hawajapata mapumziko. Ni siku ambayo juzi wamerudi, jana wameingia mazoezini, ni siku moja tu ya mazoezi leo kuja kwenye mchezo. Lakini hao wamekaa zaidi ya siku 10 hawajacheza mechi. Kwa hiyo unaona kabisa Simba baki tubaki ndani ya michezo 6 hii, lakini wanaendelea kupata matokeo. Kwa hiyo ni timu ambayo imeimprove, ina uwezo uwanjani, viongozi wako imara, mashabiki na wanachama tuko imara. Naamini vita yetu kubwa tunaihamishia Karatu. Hapa tumeshamaliza shughuli. Na kuna taarifa nimeisikia kwa ndugu zetu, wametoa taarifa kwa umma, wanasema kwamba vyombo vinavyohusika vichukuliwe hatua. Kuna mashabiki wao walifanyiwa vurugu kule Zanzibar. Ni amani. Mimi niwaambie tu viongozi wa nyuma mwiko wajifunze mpira, wasilete ushari kwenye mpira. Kuna watu wamepata ajali za bodaboda huko, lakini bado wanaonekana kwamba wamepata ajali dhidi ya Simba Sports. Kumbe wamepata ajali za bodaboda, wanaonekana wamepata ajali Zanzibar. Hii ni miamko, ni sehemu ya kuchochea vita kwenye mpira. Mpira ni amani, mpira ni furaha. Kwa tunaomba viongozi wa nyuma mwiko wajifunze mpira, waache kuhamasisha mashabiki wao vitu ambavyo havistahili. Tucheze mpira tupate kinachostahili. Wakiwa wanaendelea kuhamasisha hivi, mpira hautofika mbele. Kwa hiyo nawaomba wabadilike. Wametoa barua yao kwa umma, hiyo barua waende kasi. Sababu hii sio la TFF, ili jambo la CAF. CAF wenyewe wanaishtaki Simba. Wewe unamshtaki nani? CAF tu wanaishtaki Simba. Wewe nyuma mwiko unamshtaki nani? Unatoa taarifa kwa umma, wenye mamlaka wachukue hatua. Mimi nawaomba kama wanataka kulalamika waende kasi, sio hapa. Hapa hakuna maamuzi. Sababu sisi wenyewe tuna faili letu sasa tumeliandaa. Muda wote linadondoka kwa mara ya kwanza first kule kasi. Tunahitaji kuwanyoosha watu kwenye shirikisho la soka barani Afrika. Sisi tumekuwa wakubwa, sio Tanzania. Tunataka kuwanyoosha watu kwenye shirikisho la soka barani Afrika.
Singida walikuwa wapi mbele ya Simba?
Singida wameamuliwa na uprofessional. Sisi tuna wachezaji ambaye wametoka kwenye mashindano makubwa, wanajua nini walichokuwa wanakihitaji kwenye mashindano ya Afrika. Hatuwezi kurudi hapa nyumbani tushindwe kupata matokeo ambayo tunahitaji. Kwa hiyo Singida wamevuna walichokipanda, Simba wamevuna walichokipanda. Kwa kila mmoja amevuna kile alichokipanda. Kwa Singida ni underground kwetu, sijui timu nyingine yoyote kubwa sijaona. Ndio maana nimekwambia mashindano mawili haya, NBC Premier League leo manake tumeonyesha dira kwenda kulichukua. CRB sawa, benki pia tukiwafunga pale Karatu moja kwa moja Simba anaenda kuchukua hayo makombe mawili. Nyuma mwiko sasa tusumbui. Amesema achezi hapa, sasa tayari tumeshamaliza kiporo cha kwanza, tunahamia kule na kule kasema achezi ngo, na tukiingia finali hatocheza. Sasa tunamsubiri, tunataka tujue mwisho wa hatuchezi uko wapi. Ndio malengo yetu.
Kwa mnasubiria hatima yao.
Tunasubiri hatima hatuchezi, bado hatujajua hatima yake ni lini. Kwa hiyo tunasubiri hatima ya hatuchezi itakuwa lini, ndio malengo yetu. Tushamaliza shughuli, huu ndio mchezo wetu mgumu uliobaki. Tuna Kagera Sugar, tuna Kingoli. Naona watu wote washashuka daraja hao. Nadhani kila mtu anajua Kagera kashuka daraja, Kingoli kashuka daraja. Nani anatuzuia sisi? Hao wote tunaenda kujipigia. Kama hao wanaendelea kuweka laki tatu tatu, wakaweke milioni 10 huko. Wakiweka milioni 10, sisi tunaweka bilioni 1. Huo ndio ubaya ubwela. Mwanzo mwisho tunahakikisha tunatafuna viporo vyote.
Joshua Mutale tunamwona mwalimu anampatia nafasi katika kila mchezo. Tunaweza kusema bora wake na unazidi kuimarika.
Joshua Mutale ndo alikuwa man of the match kwenye finali, mashindano makubwa, wana wachezaji wakubwa barani Afrika. Berkane, lakini mchezaji man of the match katoka Simba Sports. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Joshua Mutale ni mchezaji ambaye amerudi, ameimprove na sasa hivi unamuona uwanjani anafanya kazi. Kocha wetu yuko bora, amewatoa mapema sababu tuna mchezo mwingine dhidi ya hawa hawa. Naomba wasipande basi. Sura ya kima wasipande, wasubiri wakwe mwewe. Sisi tunawapakisha, tunaenda nao wote huko huko kwenda kumalizana nao. Hatutowaacha salama, hawajawahi kutufunga hawa.